Moja ya maneno ambayo yametoka kwa shetani na wala sio kwa Mungu ni kama haya hapa. Unakuta mtu unapojibu hoja za watu ambao wanakutesa na kukuumiza, basi anainuka mtu mwingine anakuambia kwamba unapambana kimwili, we nenda kaombe, kajifungie ndani uombe. Sasa haya maneno, mtu wa Mungu, usipokuwa makini unaweza ukahisi kabisa kwamba huyu mtu anaongea maneno yaliyotoka kwa Mungu, lakini nataka nikwambie kwamba hoja za namna hii au maneno ya namna hii kiukweli kabisa na uhalisia kabisa sio kitu kinachotoka kwa Mungu, bali ni kazi ya shetani ambayo huwa anaifanya sana katika zamani hizi tulizopo, ili kuwalaghai watu ya kwamba mtu hatakiwi kujitetea, hatakiwi kuongea neno lolote, basi kwamba mtu akiumizwa hatakiwi kujibu, kwa sababu akijibu ataonekana anapigana kimwili. Mfano mambo yanayoendelea kwa kiongozi wetu Mbarikiwa Mwakipesile kipindi hiki, basi kila mtu anapoonekana kujibu kwa njia ya mtandao, basi watu wengi huinuka sana na kusema mnapigana kimwili, mmeacha kupigana katika roho, kwamba manake kupigana katika roho ni kuingia ndani na kujifungia na kuanza kuomba tu, basi msizijibu zile hoja za watu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba hapana, sio hivyo. Hiyo ni injili ya shetani moja kwa moja ambayo shetani alikuileta na kwa makusudi yake, na alikuwa anajua tu kabisa kwamba kwa kufanya hivi kuna watu ndawapata, watu wataacha kusudi la Mungu, wataacha kutetea kusudi la Mungu, wataanza kuzisikiliza habari hizi za kwamba usipigane mwenyewe, mwachie Mungu akupiganie. Nataka nikukumbushe kwamba Mungu mwenyewe anataka tumpiganie, anataka tumtetee. Kama unaweza ukawa ni mtu ambaye ni unasikiliza nyimbo za tenzi, pia najua unaweza ukawa una tenzi, ila utaangalia tenzi yako, wimbo namba 71, wimbo namba 71, wimbo unaitwa Mteteeni Yesu. Na mwimba tenzi hii ameimba vizuri sana, anasema mteteeni Yesu enyi mlio askari, kwa maana vita ni vikali. Umeona? Sasa anapokuwa anazungumza maneno kama haya, kumbe Yesu anahitaji kutetewa. Kama Yesu anahitaji kutetewa, hivi itakuwaje kwenye maisha yako wewe mwanadamu mwenzangu na mimi, mtu mwenzangu na mimi, ambaye hatujafikia level za Yesu? Sasa Yesu mwenyewe anahitaji tumtetee, na tunabaki tunasema tu kwamba usipigane mwenyewe, mwachie Yesu akupiganie au mwachie Mungu akupiganie, wakati Mungu naye anataka tumpiganie, Mungu anataka tumtetee. Alafu kuna kitabu hiki Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza inasema, mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo, tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Mtu atuhesabu hivyo kwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Kazi ya wakili ni nini? Kazi ya wakili ni kumtetea yule mtu ambaye ni mteja wake. Kwa kazi ya wakili ni kumtetea mteja wake. Kwa sisi kama ni mawakili wa siri za Mungu, ni mawakili wa Mungu, kazi yetu ni kumtetea Mungu, kazi yetu ni kumtetea Kristo, kazi yetu ni kutetea yale ambayo Kristo alitaka yawe. Sasa unakuta mtu anasema msijitetee, au Mungu atajitetea mwenyewe, au Mungu atajipigania mwenyewe. Watu wa Mungu, nataka nikwambie kwamba hiyo ni injili ambayo ipo kwa ajili ya kudanganya ulimwengu, kuhalalisha kumwacha shetani aendelee kufanya kazi na kujitanua sana, kwa sababu shetani anachotaka ni kutanua sana kazi yake na mipaka yake, alafu ili hali watu wa Mungu wameacha kuyatetea makusudi ya Mungu, wanaendelea kusikiliza injili potofu za namna hiyo, wakati shetani yeye anazidi kufanya kazi yake usiku na mchana. Sasa Mungu akubariki sana.